Mambo kayaona mambo,
Kipenzi changu unayenitazama kupitia Zamaradi TV, najua ulimisi heka heka za mjini, na mimi leo nakwambia karibu sana. Ni dada yako Zainab Nyasenga, Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite Mkabalozi. Leo hapa nipo kwenye usiku mzuri kabisa wa Wamanyema. Wamanyema wameona Wangoni kwa ajili ya nini? Ni mahaba. Ehe, nipo katika usiku mzuri kabisa wa Mr and Mrs Ali. Naenda kuongea nao mawili matatu hapa. Nataka kujua, je, Kigoma kweli mwisho wa leli? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Hongereni sana.
Asante sana.
Bi Aisha, hongera sana. Shoga yangu, umeolewa na Mmanyema. Wanasema watu wa Kigoma mwisho wa leli. Unaipa asilimia ngapi hii neno Kigoma mwisho wa leli?
Nimefika.
Umefika. Una neno gani la kumwambia kipenzi chako?
Nampenda sana sana, anajua.
Anajua. Kuna watu wengi duniani, kuna wanaume wengi duniani. Umepita kwingi, lakini umekuta kwa Ali. Ali alikushawishi vipi vipi? Mara ya kwanza kutana naye ilikuwa wapi?
Kwanza nilikataa kataa kidogo, ila nilikuwa nampenda toka mwanzo.
Ehe. Ilikuwaje kuwaje? Yani wanasema alikupangaje? Wauni wanasema alikupangaje mpaka ukakubaliana naye?
Alinitongoza tu.
Na ukakubali.
Kwanza nilianza kuringaringa kidogo.
Uliringaringa. Hapo ndo ukakubali. Una neno gani la kuambia watu ambao wanahisi pengine 1 2 3? Unajua kuna maneno mengi watu wanaongea wakishaona watu chelo wameshapendana, ndoa kama hivi zinafungwa. Maneno gani ya kuambia? Maanake katika kucheza kwako pale nilikuona unaringa, unaambia wana nini watajijua wenyewe. Ehe, una neno gani la kuambia wanaokuona, yani wanaokuongelea mabaya au wanaokuexpectia kibaya?
Hawanijui nilivyo, japo ameongea mabaya kuhusu mume wangu, hajatulia nini, hayuko hivyo.
Ah. Hongera.
Asante sana.
Hongera kwa kumpata mwanamke ambaye haongei sana.
Asante sana.
Haya bwana Ali, wanasema Kigoma mwisho wa reli. Tunataka ututhibitishie hii kauli mbele ya kamera za Zamaradi TV. Kwa nini Kigoma mwisho wa reli?
Yaani Kigoma mwisho wa reli, na kweli ni mwisho wa reli. Hapa amefika, achomoki, aendi kokote. Hapa ndo kaishafika Kigoma mwisho wa reli kwa Mmanyema mwenyewe halisi.
Aha.
Ndio.
Katika kuongea hapa tumeona wafanyakazi wake, inamaanisha kwamba mkeo anafanya kazi, lakini kuna baadhi ya wanaume hawapendi kuoa wanawake wanaofanya kazi. Una neno gani la kuwashauri wanaume wa aina hiyo?
Kwa kweli napenda kuwashauri wanaume wa aina hiyo wasiruhusu swala hilo litokee. Mimi binafsi napenda sana mwanamke afanye kazi ili baadaye mjiendeleze. Mnajua mkiwa wawili, huyu anachukua riziki huku, mwingine anachukua riziki huku, ni rahisi sana kuunganisha kwa pamoja na kufika mbali sana. Kwa hiyo nawashauri wanaume wenzangu, wale ambao hawapendi wake zao wasifanye kazi, naomba muwaruhusu wake zenu wakafanye kazi. Kama unaogopa kuibiwa utaibiwa tu, hata nyumbani utakuta kidume kinaingia. Na
Umemuoa Mngoni, Mngoni amefika kwa watu wa Kigoma. Kwa ulivyokaa naye, unaomba utaje sifa tatu za wanawake wa Kingoni.
aisee, Mngoni kanichanganya huyu. Huyu Mngoni kanichanganya. Kweli, sifa ya kwanza ni wapole. Japo niliambiwa Mngoni ana fujo, ila Mngoni huyu ni mpole, msikivu, chochote nitachomwambia ananisikiliza, ananiheshimu na kunijali kama mume wake. Kiukweli nampenda sana.
Hapo ulipo unapendwa. Nikwambie tu, mambo haya ndio yanayojiri hapa na bado shughuli nyingine inaendelea. Unaambiwa Kigoma mwisho wa leli, Aisha kafika kwa Ali, sio shida zake. Tupo na Double A. Endelea kuangalia Zamaradi TV.
onesha mambo kayaona mambo.
Mambo kayaona mambo.
Ukiachana na ile shughuli ya Mr and Mrs Ali, lakini watoto wa kimjini mjini lazima tulikuwa na jambo letu, jambo la Chuna, mwanamke mwenye mwili wake, mwanamke mwenye T tatu anazimiliki na anatamba nazo. Mimi nikutambulisha kidogo tu, waambie watazamaji wewe ni nani hasa?
Mimi naitwa Chuna, ndo maarufu sana, lakini jina la kuzaliwa ni Husna. Lakini ukisema Chuna umenipata. Ndio.
Chuna ni mtu wa aina gani? Maana watu wameamka sasa hivi ni saa 9 na dakika 38, lakini watu bado wapo na wewe hawajaondoka.
Mimi kwanza ni mpole, hiyo ndo kawaida yangu. Kwa hata mtu amenikera, amenifanyeje, mimi waga nacheka tu. Ndio maana unaona watu wengi wameniitika, namshukuru Mungu. Na wengine wametoa dharura, mimi napokea sababu najua kuna kupata na kukosa. So kama ukifanya kitu basi upate tu. Sisi binadamu. Kwa mimi asili yangu sana sana ni upole, ni mtu wa kucheka, ndio maana unaona hivi.
Katika wale watu walokuja pale kulikuwa na yule kijumbe ambaye anasifika kwamba ukicheza mchezo kwake unanunua gari. Unamzungumzaje yule kijumbe kwanza?
Yule dada mimi nimeenda hadi kwake. Vile anavyoishi nyumbani kwake ni vitu vitofauti, ana maisha. Lakini haringi, hajisikii vile unavyomuona yuko vizuri dada jamani. Dada Chiku Kijumbe ni dada ambaye yuko vizuri kusema kweli. Kwa sababu sisi tunajifunza kutoka kwa madada zetu. Wanaishi na kila rika, wanajichanganya na kila rika. Mtu achague huyu tajiri, huyu maskini, yeye kila mtu wake. Kwa hivyo Dachiku mimi nampa 100 kwa sababu nimeenda hadi kwake. Nilipofika kwake mwenyewe nilishangaa kwamba hapa ndipo anapokaa Dachiku Kijumbe, nilishangaa, lakini sikuweza kumwambia. Labda leo akiona hivi atajua kama mimi nilishangaa kutokana kwamba anajichanganya sana, hachagui, habagui. Yuko vizuri Dachiku Kijumbe, hana baya.
Jambo lako sasa hili la leo lilikuwa nini hasa behind hiki, au ulikuwa tu ndo vile tena kutunzana?
Hapana, mimi mdogo wangu alioa mwezi wa pili tarehe 23. Na yeye kwa ndoa yake ya kwanza alitamani tumfanyie sherehe. Kwa hiyo tukasema tujipange mpaka Ramadhani ipite ili tuweze kumfanyia sherehe. Kwa ndo Ramadhani ilipopita tumefanya leo sherehe. Hii hasa ilikuwa ni sherehe ya mdogo wangu kwa ajili ya kuoa. Kwa hiyo mimi siangalie sana mitunzo kwa sababu yani watu ni wengi sana ambao hapa hawajaja. Ni wengi mno mno. Kwa hiyo mimi wote nimewapokea dharura zao, nimepokea samahani zao. Ingekuwa kwamba ni shida ni mitunzo ningeshika mic, jamani unajua mkufunda hapa mzigo. Hapana, mimi mambo hayo sina sababu najua sisi ni binadamu, kuna kupata na kuna kukosa. Kwa hiyo mimi nilifanya tu kwa ajili ya kumpongeza mdogo wangu, lakini ndugu zangu wakaona bora na wenyewe waje wanipongeze. Kwa hivyo mimi nimepokea na ninashukuru. Waliokosa kuna kesho na kesho kutwa tutakutana. Naweza nikazaa, naweza mdogo wangu mwingine akaolewa. Kwa hiyo sio lazima kwamba lazima mje. Hapana, shughuli sio za kumaliza umaskini jamani. Tupambane na hali zetu. Tufanye kazi, tufanye biashara. Ukitegemea shughuli umaliza umaskini wako, ndio mwisho wa siku unagombana na kila mtu. Kwa sababu haya ni maisha. Ukiachia vitu vyote, haya ni maisha. Kwa hivyo mimi napenda kuchukua mambo ya shughuli katika upande huo. Kwa maana nafanya kama burudani tu, kama starehe. Lakini sio kwamba nichukue hela hapa sio nikafanye hiki nikafanye kile, kwa sababu unaweza ukategemea hivyo na ndio ukakosa, mwisho wa siku unakasirika, unagombana na watu wote. Kwa hiyo tuweke swala hili katika hali ya kwamba sisi ni binadamu, tunapenda hii michezo, lakini kuna ubinadamu pia. Tunapata na tunakosa. Kwa hiyo hasa ndio ilikuwa lengo ni hilo.
Nimependa watu wako walivyokuwa wanatambiana, wametambiana kama kuna mbaya yake kamuona, lakini hawajashikana ngumi. Kwa mfano ingetokea wamepigana, ingekuwaje?
Kwa kweli hata singekwaje, kwa sababu kabla kama wiki 3 nyuma nishapata tetesi kwamba kuna watu hapa wanataka kuja kupigana. Kwa hiyo kila mtu akipiga simu, tukutane kwa Chuna, tukutane kwa Chuna kwa ajili ya kuja kupigana. Ila bwana mimi nikasema da, mimi mambo ya kupigana pigana kwenye shule yangu sitaki. Huwezi ukaamini lolote kwa kupigana, hakuna alokanyaga hapa. Kila mtu kapata dharura yake, kwa sababu mimi nilikuwa naomba sana, sitaki mambo ya ugomvi, kwa sababu mimi sio mgomvi. Kwa hiyo nikawa yani nilikuwa naomba kiukweli, lakini ngumi zilikuwa zimezamiliwa haswa kwamba hapa leo kuja kupigana ngumi, lakini wale watu wote hakuna alokanyaga hapa leo. Kila mtu kapata dharura, kila mtu mwingine katuma, mwingine nitakuja huko huko, mwingine mwisho wa mwezi. Basi mimi nimeshukuru tu kusema ukweli. Shughuli imekuwa ya amani, imekuwa ya upendo. Kila mtu hapa amefurahi, ameenjoy, tunamshukuru Mungu.
Ukiachana na yote ambayo umeyafanya leo, watu wamekula, wamekunywa, wameenjoy. Chuna kama Chuna, una neno gani kwa watu wenye tasnia ya mitunzano?
Jamani, mimi nasema, narudia tena kusema, hii michezo tunaipenda. Tena tunaipenda sana. Maana hatulali nikikwambia dadangu.
Sisi kudi saa 10, saa 11. Tunapenda hii michezo, lakini ndugu zangu tunaotunzana jamani. Mtu akikwambia hana, muelewe. Kuna wengine wanakwama kweli jamani. Kweli kuna ambao wapo wababaifu, lakini kuna wengine wanakwama kweli. Mimi kuna watu hapa nimezaa nao miaka 4 nyuma, leo wameonekana hapa. Sio kuonekana ni nini, ni vile kwa sababu hata walivyokosa mimi niliwaelewa, nilikaa kimya. Lakini leo mtu amekuja amenipa alichojaliwa, nimepokea. Je, tungetukanana, tungegombana, leo asingekuja mtu hapa. Kwa hiyo kuna watu hapa wameonekana, kila mtu kashangaa, yule fulani kaja kwa Chuna, yule kaja kwa Chuna, kwa sababu ya upendo na jinsi ambavyo unavyowachukulia watu. Kwa hiyo jamani, hii michezo pia ina sheria zake za kupita. Ehe, ili usishikeshike maiki kila siku. Bwana hivi na hivi hivi na hivi, hapana. Tuweke na ubinadamu.
Unaambiwa mchezo wa shughuli wa kutunzana sio ndo mtaji. Wewe fanya kazi, fanya biashara upate mtaji. Hii fanya kama starehe. Huyo sio mwingine bali ni Chuna. Unaambiwa siku zote wanawake wanene si hatunaga maneno mengi wala hatunaga ugomvi. Si wapole nyie. Chuna, nyimbo gani kusindikizie, tarabu gani?
Bwana, mimi napenda ile ya mwana hawali ile. Kaya una mambo iko huku ile. Inanikosha.
Ngoma iko huku, namuonyesha mambo, kayaona mambo. Mambo ya Chuna ndo haya, upole mwenye hana nene na mtu, ila dua aliomba, waliotaka kupigana ngumi wote Mungu kawapa vikombola vya dharura. Wewe uogope.
Onesha mambo, kayaona mambo.
Hebu angalia kushoto kwangu na kulia kwangu, ona uzuri wa malaika wa Mungu wamesimama hapa pembeni, wanawake minalali. Nikwambie tu huku Uswahilini kwetu, kama ulikuwa hujui ndo nakujuza, kuna watoto wazuri, watoto minalali, afu michezo ya pesa ndo tunaipenda kweli kweli. Pembeni yangu anaitwa Rahma, rehma za Mwenyezi Mungu yuko hapa, mtoto kajaliwa rangi moja mwili mzima. Jamani mwanamke kope, hasa ukiona jicho. Mambo mzima.
Poa, mzima.
Shoga yangu jitambulishe vizuri, mimi tafuta juu juu.
Mi naitwa Rahma Doto, Mrs. Msambaa originali, mwenye duka lake Kariakoo la vitambaa.
Au sio?
Ndio.
Mrs. Msambaa, nasikia Wasambaa wao ukiwauza wanasema hata nane kweli.
Ni hivyo hivyo, hata tenane.
Kipenzi changu, kwanza kumiliki duka Kariakoo sio shida zako. Mungu amekujalia kweli kweli. Ili mtoto wa kike usimame mjini hapo, ukiachana mitunzano na kila kitu, umiliki duka lisimame, unatakiwa uzingatie nini hasa?
Kwanza unatakiwa uzingatie movement ya watu na uwakarimu wateja kwa muda wowote wanapokuambia. Sio tu mteja anapokupa hela yake umdhalau, hapana. Mteja ni mfalme na anapofika dukani kwako lazima umpokee, kwa sababu ndo anayekuletea riziki, ndo anayekuweka mjini. Maana bila wao sisi hatuishi, hatutoboi.
Kweli. Kuna wale ambao ukifika dukani kwao maneno yanaanza, mwingine anapobize na simu. Wewe kama mfanya biashara una neno gani la kuwaambia?
Yaani mi nataka niseme kitu kimoja kwa wafanyabiashara au mfanyabiashara yoyote. Zingatia mteja anapokuja dukani kwako. Kwanza umkarimu. Pili, msikilize shida yake nini, kwa sababu huwezi jua alikotoka, katoka wapi na mpaka amekuja kwako kafata nini haswa kwako wewe, au kavutiwa na nini haswa kwako wewe. Kwa ufupi tu nipende kusema kitu kimoja. Mteja anapokuja dukani kwako, embu mnyenyekee, mjali, muheshimu, kwa sababu ile hela ndio inakufanya wewe ulipie kodi, ile hela ndio inakufanya wewe ule, ile hela ndio inakufanya wewe utambe mjini kama tunavyotambiana sasa hivi.
Nilikuona unatamba shoga yangu, unasema hivi hakuna leo wewe kujikuna. Yaani kama unayemtambia unamuona shoga yangu. Una neno gani la kuambia wale tunakuja shughulini? Yaani leo bismillah nikimuona Rahma Doto atanijua nijui.
Mimi nataka niseme kitu kimoja, Rahma Doto nipo na nitazidi kuwepo. Sio shida zangu mjini, sio leo, sio jana, wala sio juzi, nipo long time ago.
Nani alisema Uswahilini tuongee Kiingereza? Sema tena, tupo mjini long time ago. So shida zetu. Pembeni yangu naye Kimondo, mwanamke anamiliki ufupi wake. Da Salma mwenyewe, mama ya kuku kuku, mambo mzima.
Poa. Mzima.
Sijakuzoea hivyo, mbona umechoka choka?
So, unaona jambo langu nalifanya hapa sio shida zangu.
Shoga yangu, kuorganize jambo kama hili, watu wote wale washibe. Tupe tips kidogo tufanyeje jambo kama hili? Maana wengine tunaibikaga, mtu unakuja kwenye shughuli tena, wengine wamepata soda, wengine hawajapata.
Yaani kikubwa maandalizi, kamati. Angalia kamati ambayo hii wataweza kumudu watu waliokuwa ukumbini. Budget. Tulikaa na dada yangu, pacha wangu tukapanga budget. Na budget yetu sio ya kitoto.
Bajeti yetu ya kimaskini na uswahilini, lakini watu wamekula, wamebeba. Yaani unavyoona hakuna mtu alokosa chakula. Vyakula amekula milo mitatu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu wakale na waume zao nyumbani.
Sio shida zao.
Sijui umeona? Yaani hatujawahi kufeli. Alafu kingine nawaambia hivi, sisi watoto wa mjini ila hatutaki majina. Sisi watoto wa mjini ila hatutaki nini?
Majina.
Majina.
Unamaanisha nini? Kama kuna watu watoto sio watoto wa mjini afu wanataka majina?
Kwa sababu michezo haiwezi. Wanataka majina makubwa alafu mambo yao madogo. Kwa nini?
Salma, maneno unayatupa.
Yaani hiyo ndio hivyo ilivyo. Yaani sisi watoto wa mjini lakini majina hatuyataki. Yaani hatuyataki. Na ndio maana sasa hivi tunasema vipi watoto wa mjini hatuwataki na hatuchezi nao. Tunacheza na maskini wenzetu Uswahilini. Yaani nawaambie vipi? Sisi watoto wa mjini hatuwahitaji na hatuchezi nao kwa sababu michezo wanaocheza wao sisi sio michezo yetu. Sisi hatuna mibandiko feki. Sisi hatuna mtunzo ulete leo uje eti jioni ukaufate. Sisi hatuna mambo. Nikitoa ulaki, ulaki wangu wa halali. Nikitoa laki mbili wa halali. Sasa wale wanaotunza milioni 10 alafu jioni wanazifuata, tunaambia sisi sio shida zetu. Bora tutunze 50, lakini 50 ni ya kwangu. Nitunze 30, lakini 30 ni ya kwangu. Dadangu leo anaondoka na mitunzo kibao. Maskini wenzetu tumemwitika, tumecheza naye, tumetamba naye, tumegalagala. Shule ya kimaskini wenyewe mmeona. Sio mnaelewa? Naitwa Mrs. Mtanashati Originali. Namba 1 mimi, namba 2 mimi, namba 3 mimi, namba 10 mimi. Kama kuna mwingine ajitokeze.
Napenda kusema kitu kimoja jamani, ubabaifu. Ubabaifu una mwisho wake. Alafu mtu anapokufata na wewe mfate. Haimaanishi mtu anakula nini kwake anakuja kukupa wewe hela. Usimdharau, iwe kidogo iwe kikubwa. Maana siku hizi mjini wanaitana kwa majina. Sisi wengine hatuna majina, lakini tupo na tunavuma na tuna trendi. Hatufi njaa, hatulali kwa mtu, hatuombi kwa mtu, na hatuna mikopo wala kausha damu.
Alafu hatuna mikopo.
Jambo tunalo, jambo tunatamba nalo. Niite CEO mwenye saluni yangu Buza. Naitwa Rahma Makeup au Mrs. Msambaa Originali. Duka ninalo Kariakoo, duka ninalo Buza. Kwa hiyo ubabaifu hauna mambo mazuri. Kula na kunya jamani, mjue kula na kunya. So mnaletewa kitu chenu mnajigeuza makaro jamani, muache ubabaifu.
Alafu ambie hatuwataji majina ila mnajijua mlokula mizigo ya chuna mjarudisha. Sisi hatuna historia ya kutajana majina, hatuwataji. Ila punda afe mzigo ufike, rudisheni mizigo hata kama ule ule alokupa. Kama kakupa uraki chuna urudishe uraki wake. Kakupa 50 rudisha 50 yake.
Hasira zako.